Mama, uko na maneno? Okay. Asante. Haya, mpigie huyu mrembo makofi. Asante sana. Very good. Asante. Hujamaliza? Okay. Ashe oleng. Haya. Thank you. Bas, sasa naona nafikiri ameona mimi sijavaa leo vizuri. Viongozi wote, the Ngao team ambayo wako nao, ambao tuko nao hapa, na pia wananchi ambao wameweza kuhudhuria hii mkutano wa leo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi nitakuwa na mambo machache sana. Nimeomba waziri kwa sababu nilikuwa na mkutano ingine ambayo bado inaendelea, niweze kusema tu kuwasalamia na pia kukaribisha waziri wetu, ndugu Kipchumba Murkomen hapa kwa kaunti ya Narok. Niseme tu mambo matatu, alafu mimi niweze kuondoka, kwa sababu leo tumeambiwa sisi tusiongee. Hii kundi ambayo unaona hapa leo hatutaongea. Tumezoea sana kuongea mambo mengi, na nafikiri kwa hii kaunti sisi tumeongea kwa barasa mingi. Pia nafurahi kuona hii uniform. Nimekaa siku mingi bila kuona uniform wakiwa namna hii, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja yao. So bado tu nikiona nataka kwenda kuvaa hiyo nguo, lakini haidhuru. Waziri wetu, kwa sababu hatujafanya introduction ya county government officers ambayo wako hapa na waheshimiwa MCAs, naomba tu kwa kusimama, hawataongea, kusimama tu. Tuko na deputy governor wetu, Bwana Koech, asimame tu aonekane tafadhali. Wave. Tuko na speaker, tafadhali tuwapigie makofi, wamekuja kuwasikiza. Tuko na speaker wetu David Ole Dikirr, ako hapa na sisi. Tuko na waheshimiwa MCAs ambao wako hapa. Naomba tu msimame, wandugu waheshimiwa MCAs wote ambao wako hapa, wawapigie makofi. Asante. Tumefika tu hapa kuwasupport kwa sababu hili Jukwaa la Wananchi Narok County Edition, tumeona waziri wetu akienda kila county, na leo tumefurahi sana kumwona amefika hapa Narok na amekuja kutusikiza zile shida ambazo tuko nazo. Na nafikiri waziri, mimi sitasema mambo mengi kwa sababu hao wananchi bado watasema mambo yao, lakini uniachie tu niseme mambo matatu tu. Ya kwanza ya leo Ngao, mimi sitazungumza kwa sababu naona mnajitetea kabisa, na leo tunataka waziri wetu asikie from the horse mouth, na naona kwa kweli mmetoa wale ambao wanajua kuelezea. Waziri wetu, tuko na shida kidogo sana, ama niseme generally, county yetu imekuwa peaceful, ijapokuwa tuko na pahali kidogo kidogo kama huko Transmara South ambayo tuko na area ambayo inaitwa Ang'ata Barikoi. Hiyo 6,000 acres nafikiri tumeshalete huko kwa ofisi yako na unajua, na nataka tu kuambia wale ambao wanatoka pande hiyo, hiyo jambo kulingana na yale mambo ambayo tumeweka, tutaweza kwenda kuketi pamoja zile community mbili ambazo wanazozana ama tatu ambao wanazozana kwa hiyo shamba, tutaenda kuangalia. Waziri, pia tuko na kitu ambayo imetokea juzi, na tayari nafikiri nilikuwa nimekuambia kwa ofisi yangu ya kwamba kuna wandugu zetu kutoka Migori County wakiongozwa na mjumbe wao ambayo anaitwa Kitayama. Juzi alienda kuhamisha watu wake akalete pande ya Engorika, na kulingana na ile information napata kutoka kwa wazee wa vijiji, nasikia kuna 11 homestead amejenga kwa shamba yetu. Hiyo mimi ndio nilikuwa nimeomba wananchi wasiende kufurusha hawa kwa sababu ya heshima yako, na kwa sababu umefika, naomba kabla hujaenda mwelezee hiyo MP kwa lugha nzuri ambayo anaelewa ya kwamba gavana wa kaunti ya Narok amesema utoe hizo maboma na urudishe kwenyu. Jambo la pili ni kwamba kumekuwa na shida pande hii ya Lokoman Forest baina ya Nakuru na Narok. Hiyo nashukuru mwenzangu Susan Kihika, Tumekuwa tukizungumza na yeye na wananchi, kufikia saa hizi hatujapata shida kubwa sana. Jambo la nne, Bwana Waziri, ni kwamba tumeona ya kwamba kumekuwa na delay ya locations na sublocation. Wakifanya interview, inatumwa kwa Narok, inatumwa from Narok, inatumwa kwa Nakuru, ikienda Nairobi inakwama huko. Naomba utukwamulie hiyo kwa sababu tunahitaji hawa machief na assistant chief waweze kuja kufanya kazi yao, na pia divisions, kuna zile ambazo zilikuwa zimesha kuwa gazetted. Waziri, pia ile jambo ambayo ningependa pia kuzungumzia ni mambo ya firearm. Firearm, misuse of firearm by licensed citizen. Kulingana na vile mimi najua, mtu kabla hajapewa bunduki ilikuwa ni process kubwa, lakini sijui, na ni vizuri uchunguze. Siku hizi watu huko Nairobi wanapeana bunduki sana, na wanapeana bunduki kwa mtu ambayo labda anaweza kuja kutumia vibaya. Kulikuwa na shida ilitokea juzi hapa, mtu ama kijana wetu mmoja aliuliwa, walikosana na mwenzake kwa bar, akampiga bunduki na akakufa. A very young lawyer. Na hiyo kulingana na vile mimi nimechunguza, sio mbaya kupata, you know, license upate firearm, lakini saa ingine ile watu ambayo tunapea, unaona ya kwamba kuna shida pahali, sijui huko Nairobi kuna ofisi imefungua, kila mtu siku hizi anapata bunduki, na hiyo ni hatari sana, kwa sababu kwa nini sisi tuwanga kama wananchi tunaogopa hawa wandugu askari? Kwa sababu wako na bunduki. Sasa mimi nikiwa na bunduki na yeye ako naye, si ni wanaume wakutane kwa uwanja? So mimi naomba tuangalie hiyo ofisi, kuna pahali ambapo inaenda mbaya. Nimesikia pia kuna officers wetu wamesema, politician msituinterfere kwa kazi yetu. Hiyo kama gavana wenyu nimesikia, na hao wabunge wako hapa na waheshimiwa MCA, hiyo tutaacha hiyo maneno ya kuwainterfere kwa kazi yenyu. Walakini, kuna kitu inaitwanga, yaani sisi tunasema hivi, nikienda kumalizia in a very light note, kulikuwanga na sheria ya kwamba ofisa akikaa 3 years anafaa kuwa transferred kwenda pahali ingine, kwa sababu ukimwacha pia atakuwa mzee wa kijiji, atakuwa kila kitu, hata kuku anajua. So uangalie hiyo sheria, kama amekaa sana aende transfer kabla basi hatujaingilia, lakini tutawacha kuwaingilia kutoka leo. Wakubwa, sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja. Ya mwisho, nataka nishukuru sana County Commissioner Office na ofisi yake yote ya DCC na ACC na chiefs wetu ambayo wako hapa. Mimi kama gavana wenyu, tumefanya kazi pamoja sana kwa ukaribu sana, na nataka tuendelee tufanyie wananchi wetu kazi. Nataka nishukuru kwa ile kazi ambayo mnafanya. Mnafanya kazi mzuri sana. Mjipigie makofi. Unajua kama hamkuwa mnafanya, ningesema tu hakuna kazi mnafanya, lakini mnafanya. So nimesema asanteni, Mungu awabariki. Mtaniruhusu tu niende kidogo kwa sababu ya semina ambayo ilikuwa inaendelea na wananiongoja niende nifunge, lakini deputy governor wangu, ofisi yangu yote na waheshimiwa MCAs wataendelea kukaa pamoja na nyinyi ili muendelee.